Kumbe mapa vicheja kadanganya ndio ulinzi wenu, si ndio? Na ndio kaamua kumbadilisha mpaka mdogo wangu. Nisikilize kwa makini Jose. Nakupa siku ya leo. Nikitoka kwenye kikao. Jose, Jose. Jose, Jose. Utakuja kunijua kuwa kumbe mimi ndo dadako na ndo niliyewahi kuliona jua.
Kumbe inafanya kazi kweli. Asante Meshaki.
Asante Mungu.
Lakini dada, huyo mtu anaonekana amekufa, anapamba puani.
Nimekwambia kaa kimya. Nimekwambia acha kufuatilia mambo yasiyokuhusu. Hivi kwa nini unapenda kunifuatilia wewe? Usichokijua ni nini haswa? Hem, toka hapa bwana. Yatanitokea puani. Yatakiwa nikamkabidhishe huyu mtu. La sivyo nitabainika kwamba mimi ni mchawi. Halafu Bachiriku niko naye hapa nyumbani. Na huyu binti ana mdomo, anaweza kaniumbua. Kwa hiyo natakiwa nifanye nikamkabidhishe huyu usiku. Ili akanikabidhi kiti changu cha uchawi.
Sawa, nimekuelewa. Naomba tuonane kesho, kwa sasa nina kazi naifanya hapa nyumbani kwangu. Okay, sawa.
Mke wangu, asante kwa kuniletea simu.
Usijali mume wangu.
Ni simu ya kazini. Ninaomba mkono wako wa kulia. Unajisikiaje?
Najisikia amani ya moyo mume wangu.
Safi. Samahani. Kuna swali nataka nikuulize mke wangu. Vipi kama siku moja ukaamka hapa ndani ukakuta mimi nimekufa? Ninamaanisha nikaondoka kabisa kwenye maisha yako usinione tena. Utajisikiaje?
Nitajisikia vibaya sana mume wangu. Na yote hii ni kwa sababu nakupenda sana. Na wewe mwenyewe unajua mimi na wewe tuna malengo makubwa na bado hatujatimiza baadhi ya malengo. Nakupenda sana mume wangu.
Samahani sana dadangu. Sikudhamiria kudondosha hiki kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ni bahati mbaya tu. Sema huko nilikotoka nimevurugwa. Samahani sana dadangu. Naomba pokea Biblia.
Unajua hiki kitabu kina umuhimu gani kwenye maisha yangu?
Oh kaka, Flavius yuko wapi?
Wewe si ulikimbia naye?
Amna. Mimi nijiko niko peke yangu tu.
Na mimi nikimbia peke yangu.
Basi poa, isi kesi. Kwa Flavius tunapajua, kesho asubuhi utanipitia tufuate hela. Afu kingine, si unakumbuka tulimzingua dada yake Jose? Na hapa penyewe tumetoka kuharibu. Kwa tuende nyumbani tukapumzike, kesho asubuhi tuende kwa nani? Kwa Flavius. Ushaelewa? Afu kijiji ni baraa, kinaonekana kuna wachawi wengi sana. Watakuja kutuumbua. Tuache kufuatia mambo ya watu. Sawa?
Sawa. Hapo umeongea vizuri. Ukizingatia mimi na familia, sitaki nikutwe na matatizo yoyote. Sawa. Twende nyumbani. Alafu kesho asubuhi utanipitia twende tufuate pesa yetu.
Safi kabisa. Tuondoke.
Safi. Ninajivunia sana we mwanamke, kwa sababu ni mwanamke unayenijali, ni mwanamke unayejali kuhusu mimi na unanipenda kwa dhati. Lakini kifo ni fumbo, hatujui saa, muda wala sekunde. Kikubwa tu ni kumwomba Mwenyezi Mungu azidi kutuweka leo na kesho, ili tuweze kutimiza malengo yetu. Ninakupenda sana mke wangu.
Wapendana. Dada, mbona nashindwa kukuelewa? Kelele wewe. Alafu nisikilize Esther, mara nyingine ukiniona nipo na shemeji yako, uwe na adabu.
Mke wangu, huyu ni mdogo wako. Haupaswi kumuelekeza kama hivyo unavyomuelekeza kwa ukali. Muelekeze taratibu, atakuelewa. Si unajua hawa bado ni mabinti wadogo, kwa hiyo hawaelewi kabisa maana ya kwamba anavyokuwa amekaa baba na mama wanakuwa na faragha zao wanazozungumza. Msamehe.
Sawa mume wangu, lakini huyu tukimuendekeza atazidisha dharau. Haya, ondoka sasa. Ondoka.
Sawa mke wangu, lakini kuna jambo muhimu sana nataka nikwambie kuhusu mdogo wako.
Ni jambo gani hilo mume wangu?
Usipaniki. Mke wangu, huyu mdogo wako ana nia mbaya sana na familia yetu.
Mdogo wangu, dada amerudi huko ndani. Tena kwa sasa kavurugwa kabisa. Hataki kusikia cha mtume wala cha nani. Anachojali sasa hivi ni kutuvuruga tu sisi ndugu zake. Sasa basi, nilikwambia akirudi atakuja kunijaribu. Na mimi alivyonijaribu amekutana na nguvu ya Mwenyezi Mungu. Huu msalaba ndio ulionisaidia. Eliza, huu mguu unaelekea senta kwenda kukuchukulia rozari. Sasa basi, naomba tena na kuomba usiruhusu dada akakushika sikio. Unajua ana nia mbaya sana kwangu na kwako pia. Kwa hiyo umakini unahitajika sana. Naenda sasa hivi kwenda kukuletea sasa rozari. Kuwa makini. Unanielewa mdogo wangu?
Sawa kaka, nimekuelewa. Mimi niko makini sana na kuahidi pia sitomsogelea dada na wala sitofanya naye kitu chochote mpaka wewe utakaporudi.
Hakika mdogo wangu, we ni mwelevu kama alivyokuwa mwelevu mama yetu marehemu. Ila dada alitaka kukutumia kinyume kabisa na akili yako.
Sio mbaya. Nakuelewa sana mdogo wangu na najivunia kuwa na wewe. Acha basi nikufuatie sasa.
Sawa kaka.
Yaani malamio nidondoshe mimi na isiyo hichi kitabu.
Samahani sana.
Unatembea uko makini njiani hauoni au? Unajua hiki kitabu kimebeba maisha yako.
Dada, sio kwamba sioni. Sema tu huko nikotoka nimevurugwa. Kwa hiyo samahani sana.
Wewe siku nyingine ukiwa unatembea njiani uwe makini.
Sawa.
Yaani mtu anatembea yuko makini hadi anadondosha Biblia yangu. Ajui uko njiani nimevuruga, kwanza nimeambiwa usiku sili. Ila okay. Ngoja niende nyumbani, najua nitafanya nini.
Ninamaanisha mimi na wewe. Huyu mdogo wako plani zake ni kuniua mimi, kisha kuue na wewe. Na hiyo yote anataka hizi mali ziwe chini yake.
Anataka kutuua. Lakini mbona kafika mbali sana sasa? Lakini mume wangu, tunadhibiti vipi sasa hili swala la mdogo wangu?
Swali zuri sana mke wangu. Iko njia, nitakuelekeza tukiwa chumbani. Sogea. Mke wangu, unajua wewe ni thamani kubwa sana kwenye maisha yangu. Wewe ni baraka ambayo nimebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Na naweza nikasema wewe ni zawadi kubwa sana niliyopewa na Mwenyezi Mungu. Nakupenda sana mke wangu. Ninajua tamaa tumeumbiwa sisi binadamu, lakini kama tukiweza kucontrol mioyo yetu, tunaweza kudhibiti tamaa na tukaishi kwenye misingi iliyo mizuri. Mdogo wako tutamrekebisha na familia yetu itakuwa na amani siku zote. Naomba umpende sana yule binti niliyemleta hapa ndani, kwa sababu yeye ni binadamu kama sisi na anahitaji mahitaji yote tunaopata sisi binadamu. Umenielewa? Okay. Siku zote mshindi ni mmoja tu, ni mke wangu.
Chiriku shangazi, hapa ndo nyumbani ninapoishi mimi. Alafu unavyoendelea kulia hivyo unajiumiza. Kumbuka yote yameshatokea na yameshapita. Sasa utalia hivyo mpaka lini mwanangu? Inatakiwa ukubaliane na hali na haya yote yaliyotokea, kwa sababu alipangalo Mwenyezi Mungu binadamu sisi hatuwezi kulipangua. Na kingine, dadako hayupo na hawezi kurudi tena. Futa machozi mwanangu na unyamaze na uanze maisha mapya hapa kwa shangazi yako.
Unajua shangazi, kuna vitu vinavumilika, lakini sio kumpoteza baba na mama na ndugu zangu wengine, tena kwa wakati mmoja. Hii inaumiza sana shangazi.
Mimi sasa hivi ni kama mkiwa. Nahitaji sana uwepo wako kwa sababu wewe ndo umebaki ndugu yangu pekee ninayekutazama kwa jicho langu moja. Shangazi, mimi sasa hivi ni kama mtoto wa ndege aliyefiwa baba na mama, mtoto ambaye hatarajii tena kupata malezi ya wazazi wake.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas.
Wewe ukome tena, ukome mdogo mdogo mpaka uzee. Sitaki kuona tena siku moja unampiga wifi yangu. Na kuhusu kazi zako utakuwa unafanya mwenyewe. Sitaki umshurutishe wifi yangu kufanya kazi zako au yule binti aliyeletwa na mume wangu. Kazi zako utafanya mwenyewe, na kama utashindwa kufanya hivyo basi nitakupeleka stendi nikakupandisha gari urudi kijijini. Nakwambiaje, nyumba yangu mimi ina amani na itaendelea kuwa na amani. Esther, kama utashindwa nitakurudisha nyumbani.
Dada, kwa umeamua kunipiga mimi kisa huyu binti? Umesahau ni mangapi tumepanga mimi na wewe? Hivi umepatwa na nini dada? Niambie umepatwa na nini? Umebadilika sana hizi siku.
Mipango? Mimi na wewe tuna mpango gani? Yaani mimi naweza kuwa na mpango gani na wewe?
Shangazi, moyo wangu unaniuma, lakini yote sawa. Nahitaji sana faraja yako kwa sasa.
Ninaelewa na najua unapitia maumivu kiasi gani, lakini kwa sasa hamna namna zaidi ya kuvumilia tu mwanangu. Shangazi, mimi hapa nyumbani naishi na mvulana pamoja na binti, na ni machokola niliokota huko mtaani, nikaamua kuishi nao hapa ndani kwa sababu nilikuwa sina mtu mwingine wa kuishi naye. Ukiangalia nyumba ilivyo kubwa, nisingeweza kukaa mwenyewe. Hao watoto wanahekaheka sana, lakini wewe shangazi yangu ni mkubwa na imani utaweza kuwadhibiti. Na kingine shangazi, unajua ndugu zako wamekufa kifo cha kushtukiza sana. Kwa hiyo hapa kijijini kuna imani za kishirikina sana, na wanaweza wakaanza maneno kwamba ndugu zako wanaonekana, mara dada yako wamemuona. Kwa hiyo nakuomba usiwasikilize, kwa sababu ukisikiliza hayo maneno yatakuathiri kisaikolojia mwanangu. Umenielewa?
Sawa shangazi, mimi nimekuelewa. Nitaishi kama jinsi unavyohitaji.
Sawa shangazi, wewe kwa sasa pumzika. Ngoja mimi niendelee kuandaa chakula cha usiku na uanze maisha mapya hapa kwa shangazi yako.
Nisikilize Esther, narudia tena na tena. Kama utashindwa kuishi kwenye hii nyumba na kurudisha nyumbani. Tena nitakurudisha nyumbani. Sitaki kuona tena unarudia kitendo ulichokifanya leo. Tutakosana Esther.
Mimi dada, leo unaniambia nirudi kijijini?
Ndio, utarudi nyumbani kwa sababu wewe ni mjinga. Una roho mbaya. Tena ondoka hapa. Ondoka Esther.
Sawa.
Lakini wifi, twende naye taratibu, huenda na matatizo. Afu ukiangalia hata umri wake na haya anayoyafanya yanasadifu.
Ni kweli hivi. Mimi mdogo wangu namjua toka akiwa mdogo, matatizo yake ni haya haya na ni mkorofi kweli. Kwa hiyo hivi, naomba umsamehe sana mdogo wangu. Mimi nitajitahidi kumrekebisha na atakaa kwenye mstari ulionyooka.
Nipo jikoni naandaa chakula cha usiku hivi. Kuwa na amani.
Ama kweli, samaki mkunje angali mbichi. Sasa naona wanang'ang'ana kumkunja samaki ambaye amekauka. Sijui itakuwaje. Wacha tuone. Wacha mvua inyeshe tuone panapovuja.
Hawa nyani wawili nikiendelea kuwalea, ipo siku atakuja nilambe machoni. Wenyewe wanajifanya wana akili, mimi nina akili zaidi yao. Kwani mdogo wangu Eliza amekweje? Mbona alikuwa upande wangu siku zote? Lakini sio mbaya. Yes kajifanya kunisaliti mimi. Acha mimi nimsaliti mara tatu yake. Kakake ameshindikana kumtoa kafara. Acha nimmalize yeye. Na awamu hii sigeuzi mtu wala simfanyi kuwa zezeta, bali naua mazima. Na nikishaua leo kwenye kikao usiku, lazima mimi nitakalia kiti cha uchawi, kwa sababu Chaudele kamuua shangazi yake ambaye ni mtoto wa kaka yake. Lakini mimi nataka niue damu yangu, kwa sababu yule ni mdogo wangu, tumetoka tumbo moja. Hili ni toi lenye mfano wa mwanadamu. Mtu akiliangalia kwa umakini anaweza akajua ni toi, lakini kwenye ulimwengu wa giza huyu ni mwanadamu. Mpaka hapa nimeshalipaka dawa kutoka kwenye miungu yetu. Hivyo basi nitakavyokuwa nalinyonga hili toi, ndivyo hivyo hivyo na Eliza ajinyonge.
Ina maana wewe ukomi, si ndio? Nakuuliza wewe.
Ovyo.
Kumbe alichoniambia shangazi kilikuwa sahihi, si ndio? Kwani nyinyi wawili mna shida gani labda? Sinauliza. Yaani jioni yote hii mnajua kuna watu ndani wamepumzika, nyinyi mnaanza kupiga kelele. Kwa hiyo sisi tuanze kusikiliza makelele yenu, si ndio? Sasa sikilizeni. Kama nyinyi wawili mna ugomvi huko before, naomba wakati ukifika kwa mnataka kugombana, mwe mnatoka nje na sio humu ndani. Sisi humu ndani hatuishi na watoto wachanga wanaolilia maziwa. Nyinyi ni watu wazima kabisa, mnajitambua. Mnajua baya na jema. Alafu na wewe, mbona mwenzio anaonekana ni mpole sana? Kwani una shida gani eh? Maana unaonekana wewe ni jeuri sana humu ndani. Mwangalie kwanza, niangalie hivyo.
Na nikishaenda kuchomoa kichwa, ndio utakapokuwa mwisho wa Eliza kuishi. Kufa msaliti mkubwa wewe. Kufa kabisa. Kufa, kufa, kufa.
Nataka ujinyonge huko uliko. Ujinyonge ufe. Kufa, kufa, kufa.
We mtoto, nahisi mimi hunijui vizuri. Unasikia? Mimi sio ndugu yako. Kumbuka kwa tumeonana leo tu. Mimi ni mbaya kuliko hata wewe. Yaani ninaweza nikakufanya kitu ukashindwa hata kuja kusimulia siku za huko mbele. Unasikia? Na naomba mtoweke hapa. Tokeni hapa, kwani lazima nirudie? Toka!
Cheko mdogo wangu, njoo nisaidie. Shangazi amenifungia kwenye chumba cha giza. Njoo nisaidie mdogo wangu.
Dada.
Kwa sababu wewe unataka kuja kwa kikwazo kikubwa.
Moyo,
Umebeba siri,
moyo,
umebeba maumivu,
moyo,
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 siri,
maumivu,
husda, chuki, moyo.
Usihukumu uso,
Uogope moyo, moyo,
moyo.